Kuhusu swala la ulinzi, Mheshimiwa Museveni, na kuhakikishia Tanzania iko imara. Tanzania iko imara. Na mimi ninafahamu kwa sababu wewe unazifahamu mbinu nyingi za medani. Katika kuchambua kwako ndio maana ulichambua bomba ili lipite Tanzania, kwa sababu unaamini ulinzi wa Tanzania ni mzuri. Hili bomba kwa upande wa Tanzania tuna kilomita 1115. Ukigawa kwa kilomita moja moja, maana yake tunahitaji maaskari 1115. Tunao wa kutosha. Hata ungeweka mgambo tu, hata tungepanga wengine huku, wako wengi, we have the reserve army ya kutosha. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia usalama wa bomba hili uko salama. Lakini ni ukweli, kwa sababu tutakuwa tunashiriki ulinzi, nitakuomba siku moja angalau tuwe tuna contribute kidogo, angalau katika kuwapa hao wanajeshi, hata wanani watakao kuwa wanashiriki, kama ni polisi, wanajeshi, mgambo au nani, hata posho kidogo, ili kusudi wapate motisho vizuri. Kwa hiyo nikija na kuomba mheshimiwa, usije ukakataa hizo, anza kuzitayarisha vizuri vizuri mapema mapema. Na hiyo pia ni opportunity ya employment ya watu wetu ambayo tunahitaji.
While our real and durable wealth are the 170 million people of East Africa, these natural resources make it easier to develop the infrastructure of our economies. Now, hizi pesa za mafuta zitatusaidia kujenga barabara haraka, kujenga railway bila kutegemea mikopo, kujenga nani za umwagiliaji wa maji, so to stabilize our agriculture. So this mali asili itatusaidia kujenga msingi wa uchumi wa kisasa. That's why they are very important.